Kazi ya Mungu inaendelea kuwa bora, ingawa kusudi linabaki bila kubadilika. Mbinu ya kazi yake inabadilika daima, na hivyo pia wale wanaomfuata. Kadiri ambavyo Mungu anafanya kazi zaidi, ndivyo anavyozidi mwanadamu kumjua kikamilifu. Ndivyo tabia ya mwanadamu inavyozidi kubadilika pamoja na kazi yake ifaavyo. Kazi ya Mungu inaendelea kuboreshwa, kazi yake kamwe sio nzee na ni mpya daima. Yeye kamwe harudii kazi ya zamani, kazi ambayo haijafanywa awali tu ndiyo atakayoifanya. Mungu hadumishi kazi ile ile, inabadilika kila mara na ni mpya daima. Sawa na Mungu kunena maneno mapya na kufanya kazi mpya kila siku kwako. Hii ni kazi ambayo Mungu anafanya. Umuhimu upo katika ajabu na mpya.
Mungu
Habadiliki na yeye atakuwa Mungu daima. Huu ni msemo ambao hakika ni ukweli. Kazi ya Mungu inaendelea kuboreshwa, kazi yake kamwe sio nzee na ni mpya daima. Yeye kamwe harudii kazi ya zamani, kazi ambayo haijafanywa awali tu ndiyo atakayoifanya.
Lakini kwa kuwa kazi ya Mungu hubadilika kila mara kwa wale wasiojua kazi ya Roho Mtakatifu na wanadamu wapumbavu wasiojua ukweli, wao huishia kuwa wapinzani wa Mungu.
Cha Mungu hakitabadilika kamwe. Mungu ni Mungu kila mara na kamwe sio shetani. Lakini hii haimaanishi kuwa kazi yake haibadiliki na ipo daima kama kiini chake. Nasema kuwa Mungu habadiliki kamwe, lakini utaeleza vipi sio nzee kamwe, mpya kila wakati.
Kazi ya Mungu inakuwa na kubadilika, anaonyesha mapenzi yake na kufanya yajulikane kwa mwanadamu.
Kazi ya Mungu inaendelea kuboreshwa, kazi yake kamwe sio nzee na ni mpya daima. Yeye kamwe harudii kazi ya zamani, kazi ambayo haijafanywa awali tu ndiyo atakayoifanya.